Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HBaba bwana.
H Baba. H Baba na Konde Boy.
Ya HBaba na Konde Boy. Naona ameweza kuposti hapa video ya Harmonize aliyokuwa akipika ugali.
Okay.
Akiwa huko Marekani, alafu anakuja na kushusha bonge la ujumbe.
Okay.
Sasa kabla tujaendelea, hebu tutazame kwanza hiyo video hapo.
Oya Bilisepenga, kitu mtokoto baba, mtokoto, kitu laini kama kimewekwa blue band. Maisha magumu, hela ngumu, mziki mgumu na ugali na uwe mgumu. Ah. Sio mbaya, Shishi Food namba 2. Kimetoka baba. Bilisepenga. Kitu kimetoka huko Milima Uluguru, ningeweza kwenda kusupply water China, lakini kimedondoka hapa kwa Bakari Katwila.
So kama ambavyo tumetoka kutazama, unaona kabisa jamaa yuko katika pilika pilika.
Anapika afu anakula.
Bwana, sometime tena hela, so unajua hii inapunguza kidogo budget ya kula mahotelini.
Lakini huenda alifanya hivyo ili unajua akienda anakula afu amemwaga madola pale kwenye meza, huenda watu alifanya hivyo kwa makusudi ili kusema watu wasije kusema kwamba hivi ameishiwa pesa, ndio maana si ameamua kujipikia chakula. Kwa hiyo akabidi kwamba pesa ninayo, ila tu nimeamua mimi kupika tu chakula kwa sababu unaona chakula, unajua uenda kule vyakula nchi za watu unakuta vyakula vinakushinda kwa sababu hujazoea kula vyakula vya aina ile. So unajua lazima utakuwa sishibi mwanangu, vyakula vyenyewe vinanishinda kuvila fresh nini. Kwa hiyo akabidi ajipikie ugali mwenyewe, akatafuta taratibu, napataje kujipikia mwenyewe.
Kwa nani Marekani kuna mabucha kweli au kuna hizi nyama tu za
Itakuwa nyama za package za kwenye makopo nini hizo nini sana.
mabucha amlete? Ng'ombe zitachunga wapi sasa?
Nyama kabisa imechinjwa leo. Unakuta unakula nyama hata na miezi 6 ndani nini mle hivyo yani. Ndio hivyo wazungu. Yani wanaga zile mpya fresh kabisa kama unajua sisi tunalaa sana yani. Samaki tuna mtu anatoka samaki anatoka mtu anatoa anaenda baharini au kama ni ziwani saa 1, saa 2, saa 4 unakutana na samaki. Lakini bado wanasema kwa samaki mmoja ameshakufa. Nenda huko nje ukaone samaki mwezi, miezi mitatu yuko ishatuzwa tu vile, lakini unakula tu una enjoy maisha. Sisi tunakula vitu ambavyo bado kabisa yani viko full, viko poa sana. Unajua zile?
Kweli. Hichi baba bwana hapa baada ya kuposti hiyo video amekuja na kusema kwamba litakufa jitu nye, na kwamba Harmonize umsaidie kaka yako.
Okay.
Juzi ameingia na watu 16, nauli ya kurudia imekata, umsaidie dola jamani. Kadhaa kumbuka kwamba mumsaidie dola kadhaa jamani. Anasema kumbuka ametoka mbali sana, na mimi unikumbuke, nunua samaki sato Marekani niletee bongo. Anasema nibadilishe radha kidogo jamani. Harmonize umeweka rekodi mpya, umekuwa msanii wa kwanza kusonga ugali Marekani. Anasema safi sana kwa hilo.
Rekodi zingine za ajabu ajabu. Kama ya of course inawezekana ukawa wa kwanza huyo. Unajua lazima na pia rekodi aga zinawekwa hivyo. Wenzetu wanaandika kabisa kama kwenye rekodi kwamba msanii wa kwanza kutoka Tanzania alienda kusonga ugali Marekani alikuwa ni Jeshi Konde Boy. Kaweka rekodi mpya kwa kweli. Anajipikia mwenyewe tu nyama, sio kutoa wapi. Mchuzi mwingi, nyama ndo. Chakula cha wanaume hicho.
Kwamba
Mchuzi mwingi afu nyama zipo kama tatu zinaelea. Mwamba anapiga mdogo mdogo, alafu anaongea jicho limelegea mshikaji.
pilipili za kuzidi.
Kama mwanangu Sbeka, ingekuwa kama ni nini? Haya bana.
Mwingine sasa kwamba Harmonize anajua kunyima watu usingizi. Sasa kwamba anajua kwenda na upepo balaa. Kwa sababu kwamba anaimba mpaka anaacha kunywa chai. Huyu hapa mwingine sasa kwamba Mungu kamfungulia baraka zote jamani. Harmonize. Kwa sababu kwamba kweli Makonde ni original. Yaani kwa nyodo hawa, hawa jambo. Yaani mwenyewe anakuambia anintodomora Makonde haijapotea kwa sijana maana gani. Unasema kwamba nimecheka eti amekuwa msanii wa kwanza kusonga ugali Marekani.
Kabisa. Amekuwa mtu wa kwanza kwa wasanii wote kutoka East Africa, huenda yeye ndo kama mtu wa kwanza kusonga ugali kule. Alikuwa kwenye tour yake.
Maisha tu unajua unabadilisha system. Niona kuna mtu anasema kwamba Harmonize usije ukaacha vyombo vichafu kama ulivyoviacha kwenye nyumba ile ya yule mzee wa kibongo bongo, utatafutwa huko wale Marekani kama kini sana. Kwamba Harmonize anaweza kapika ugali akaacha hivyo hivyo asioshe vyombo hapo katembea. Utatafutwa nyumba ya watu utakuwa iache kama ulivyoikuta.
Sasa kwamba wacha kumsifia mwanaume mwenzako wewe, tafuta hela na wewe usifiwe. Huyu hapo mwingine sasa kwamba atafute vyake ajisifie mwenyewe. Huyu hapo mwingine sasa kwamba inauma. Kama inakuuma sana. Kwa sababu kwamba ila Harmonize bwana anakula sana ise. Du.
Watu wanasema kwamba ule ugali alikuwa anausonga wote kaugonga peke yake. Yaani ule ugali kwa ni wake peke yake.
Huyu sasa kwamba anapiga sana zoezi ndio maana.
Alafu mtu anayefanya mazoezi lazima unakula sana. Lazima mazoezi ya pumzi nini, kuimba nini, unapoingia jukwani usichoke. Oh, mazoezi makubwa sana. Kwa hiyo kula pia atakuwa anakula sana. Ndio maana ugali umeshuka kama vile umerushwa.
Huyu sasa kwamba Shishi Food namba 2. Kwa sababu kwamba nchi ngumu sana hii jamani. Kwa sababu kwamba hayo ndio maisha, sio kila kitu hadi mfanyakazi. Uko sawa kabisa, ticha wa kila kitu.
Pole boy. Kama sio kila kitu lazima uagize mfanyakazi, kila kitu mfanyakazi. Kama uko time unayo, una spend, unakula maisha, una enjoy, haina haja kutafuta mfanyakazi. Kama unakuwa muda mwingine unakuwepo nyumbani mwenyewe, unafanya kazi wewe kama wewe, haina haja mfanyakazi. Kwa hiyo akaamua kujipikia, mambo yameenda kama kawa, kama dawa.
Sasa tunauza saa original kali na za kisasa. Kwa sababu kwamba lakini nimesikia eti wavuta bangi wanakula sana.
Jeshi kaona jeshi na ipo kwenye kikundi.
Hapa sasa kwamba sio mimi lakini nilisikia tu kwa mtu.
Nasikia kwa watu wanaongea kwamba mtu akiwa anavuta sigara nini bangi na kula msosi sana, utapigwa na jeshi.
Sasa kwamba huo ugali ni wa mtama jamani au wa ulezi? Kwa sababu kwamba wewe mjinga kweli kweli yani. Kwa sababu kwamba anaga jambo dogo teacher.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema woyo hatari sana Harmonize. Kwa sababu kwamba bongo ni hatari sana. Mwingine anasema kwamba huna pesa ya kumtisha simba, utoto ndio ulio kujaa na huo uchawa wako. Kwa wako kule wote Marekani lakini hawajaonana eti?
Yeah, sima wanatofautiana sehemu. Yaani hapo yuko jimbo fulani, yani huyu yuko kwa sababu kila mtu ana mishe zake.
Na hatutaki kutafutana.
Unamtafuta kwa sababu unaweza kumtafuta Harmonize kama kesho hiyo siku ndo ana show yake. Ana show. Alafu wewe naye unataka kumtafuta Diamond ana show yake. Kwanza kutafutana hawezi kutafutana kwanza, hawawezi. Ila wanachengana hivi, huyu anaenda huku, yuko hivi, huku hivi hivyo. Yani kwa mfano Los Angeles Harmonize ametoka, Diamond ndo akaingia. Kwa akapiga show hapo ya mwisho, akawa amekuja tena huku Dubai. Kwa hiyo wanachengana.
Lakini mmoja akipata janga wanasaidiana huko.
Ikitokea tatizo kule asili la kitaifa kubwa ambalo sisi tukalipata huku, walioko kule karibu lazima watamsaidia. Wasema haiwezekani. Haiwezekani tukamcheki mshikaji nini hivyo. Lazima weza kavunga, yani itakuwa sasa ni ukatili, ni unyama. Sasa jeshi ndio anaweza kama mtu wa kwanza. Ikitokea Diamond kapata dharura, jeshi ya kwanza kujitoa kwenda kucheki. Ile si unajua matukio taga anahudhuria. Na wasiwasi na Kamondi kama anaweza kakafanya hilo swala. Anasema sasa nikienda nikajichomesha.
Kaoni.
Lakini jeshi anaona gani anahudhuria msiba nini za watu tofauti tofauti, hata kama ni wa Wasafi nini, ana kina Bautari aliweza kuhudhuria. Maana yake ni mama ambaye hana nongo kiivo, basi anaishi fresh.
Kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hapo kwenye kusonga ugali Marekani. Huyu mwingine anasema kwamba furahia sana jeshi. Unaona watu wengi kweli wameikubali hiyo.
Ya kusonga ugali. Mtu wa kwanza.
Msanii wa kwanza kusonga ugali Marekani.
Ya itakuwa.